Makaribisho baridi ya William Ruto yasiyokuwa na mbwembwe, shamra shamra katika kaunti yake ya nyumbani ya Nandi siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka 2026 yanaonyesha kwamba wananchi hata nyumbani kwake William Ruto wamechoka naye, wamechoka na historia za kutenga, wamechoka na siasa za uongo, eti kwamba kwa sababu William Ruto ni mtu wao anaweza akawadanganya. Wananchi wamekataa. In fact, Nandi County ni nyumbani kwake Rais William Ruto. Watu wengi zaidi wanafaa kujitokeza kumkaribisha, lakini makaribisho hafifu yasiyokuwa na shangwe na shamra shamra yalishamiri katika ziara ya William Ruto siku ya Alhamisi nyumbani kwao Nandi County. Kipindi hicho hicho William Ruto aliweza kulazimika vilevile kukatiza ziara yake au kukatiza mkutano wake kighafla baada ya wanafunzi 11 kuanguka kwa choo kutoka kwa shule ya Kapsabet Boys, shule ya Visiwi, ambao walikuwa wamekusanyika kumuona na kumshangilia. Kwa bahati mbaya wakasimama kwenye septic tank ambayo ilikuwa imeoza. Ile septic tank haikuweza kustahimili kushikilia ule uzito wa wanafunzi, ikaingia ndani na wale wanafunzi wakaingia kwa choo. Tunavyozungumza sasa hivi, mmoja amethibitishwa kwamba amefariki, watatu wako kwenye hali mbaya, critical condition, na wengine wanazidi kupokea matibabu. Karibu niweze kukupasha, nikuchanganulie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu pindi tu tunapoziachilia kutoka kwa hichi kituo chako nambari moja aminika cha Kenyan Media. Tafadhali like video, ukilike unaweza ukapea, ama ukilike hii video unaipea miguu iweze kutembea. Karibu tusonge mbele. Wananchi wa Nandi County wametuma ujumbe kuelekea Kenya mzima kwamba hata sisi tumechoka na William Ruto. Kipindi ambapo mwanasiasa tajika kama William Ruto ambaye ni rais anarudi nyumbani kwao Nandi, tulikuwa tunapaswa kuona maelfu ya wananchi wakimkaribisha. Lakini when you see a section of Kenyans welcoming President Ruto, it means that Ruto's popularity in Kenya at large is going down. Umaarufu wa William Ruto unafifia, unafifia kabisa. Sasa wananchi wanajua William Ruto ni muongo. Wamekuwa wakisema kwamba William Ruto kipindi ambapo anaenda nyumbani kwao, iwe Nandi, iwe Bomet, iwe Kericho, yeye anaenda pale kuambia story tu. Oh, yeye atashinda opposition. Oh, yeye ni mtoto wao, wasimharakishe. Kama leo wananchi walikuwa wanataka maendeleo, sasa yeye ameenda kuwaambia kwamba kuna uchaguzi wa chama cha UDA siku ya Jumamosi. Sasa wananchi wanakula uchaguzi wa chama au wanataka maendeleo? Eti opposition ni walkover kwake, badala ya kuwaambia leo nimeleta barabara, leo nimeweza kuleta kazi, yeye ameenda kuwaambia tu uchaguzi wa chama.
Mimi nataka niwaeleze, Jumamosi tuko na uchaguzi wa chama. Otinye habari? Ngu motinye? Maonyoru akot muktasari kidogo.
Okas, uchaguzi ya chama iko Jumamosi, si ndio? Na tunataka watu milioni 5 wajitokeze kupiga kura ya uchaguzi wa chama. Kila polling station tunachagua watu 20. Hawa watu 20 ndio watasimamia maneno ya uchaguzi mwaka ujao. Wao ndio watapanga mambo ya chama, kwa sababu mnajua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua juzi tulishinda kiti huko Malava ya mbunge pamoja na ya MCA. Si tulishinda kiti ya huko Banisa kule Northern Kenya. Kwanza hiyo ya Banisa tulipata 90%. Juzi tena tumeshinda kiti ingine Isiolo. Isiolo South, mbunge ya Isiolo South alichaguliwa mwezi moja ilipita. Pia huyo alipata 90% kwa UDA. Pia kule Mbeere, si mlikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu kutuletea kisirani huko Mbeere? Si tuliwanyorosha asubuhi na mapema? Si tuko na mtu anaitwa Wamuthende sasa? Si ni mbunge wa UDA? Na tumechagua MCAs wa UDA. UDA ni chama si chama? Ni ya kuendelea mbele, tuendelee mbele. Nyinyi mmejipanga hapo kwa UDA? Harambee! UDA si namna hiyo? Harambee! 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 Mnajua uchaguzi ni tarehe ngapi? Betut ngiro? Jumamosi? Na nyinyi ndio mtaamua. Kila mtu asimame pale ajipange. Chito neisome kura ibisom kura, amesome kainetab chi. Some neng'ung. Anan ne? Maunoto? Ngele meche sikoit age kole koiyokwo Arap Ruto, mami chi nekoiyoku koroni. Opangan ole kopangande. Maunoto? Ak opangan biik cheingen ng'alek sikopangan tai. Anan ne o biikab koroni? Tumekubaliana? Na sikizeni. Tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Sisi tumeunganisha Kenya iwe moja, na hiyo ni kazi yangu kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Ndio mnaona tumekubaliana chama ya UDA na Kenya Kwanza, tumekubaliana na chama ya ODM ya kwamba tutaketi chini, tutaongea, tutapanga coalition ya kutengeneza serikali ya 2027 ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Kapsabet mnasema tuungane ama tutengane? Kole kakipanganda ano kai koroni? Tuunganishe iwe moja. Tuunganishe iwe moja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Chepterit mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione, nione, tutam, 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 tutam.
Hata ndio maana kwa wale wananchi ambao wachache wao walikuwa wamemkaribisha William Ruto upande wa Nandi, wengine wao hawakukuwa wanamshangilia kwa sababu mambo ambayo alikuwa anayazungumza hayawezi yakafaidi wananchi. Sasa chama kitafaidi nini wananchi? Eti Jumamosi tuko na uchaguzi na tunataka watu milioni 5 waweze kujitokeza wapige kura. Mama mwenye alijitokeza pale alikuwa anataka kusikia kwamba karo imepunguzwa. Alikuwa anataka kusikia kwamba kazi imepatikana kwa vijana. Alikuwa anataka kusikia kwamba ushuru ambao William Ruto aliongeza amepunguza. Lakini sasa unaenda kuambia kina mama tuko na uchaguzi, eti wananchi wajitokeze waende wapige kura. Wananchi watakula uchaguzi wa chama? Wananchi watakula uchaguzi wa chama? Tusemezane ukweli. Watakula uchaguzi wa chama? Wananchi wanataka maendeleo ambayo yanaonekana, maendeleo ambayo yanaweza yakawasaidia wananchi, na wala sio stori za porojo. Oh, mimi ni mtoto wenu. Oh, chama hichi sasa nataka watu wengi mjitokeze. Mtu atajitokeza kivipi aache kutafuta mkate wa kila siku aende kupiga kura? Namba moja, waliwachagua 2022 wakiwa na imani kwamba Bwana Ruto utarahisisha maisha, wakiwa na imani kwamba utapea vijana kazi, wakiwa na imani kwamba hospitali huduma zitapatikana, wakiwa na imani kwamba Bwana Ruto utamaliza ufisadi. Hayo ndio yanakithiri.
Wale viongozi ambao wako karibu na William Ruto ndio wanakula vizuri, mwananchi akiteseka. Na ukiangalia vizuri, kama ulikuwa makini, watu ambao walikuwa wanamshangilia William Ruto is just a cycle ya watu wachache, wale ambao walikuwa wamevalia chepeo za kofia za UDA na t-shirt zenye nembo za UDA. Wengine wote wamemwangalia tu. Wale wa huko mbele ndio wanaimbaimba, hey, hey, anakizungumza uchaguzi wanampigia makofi. Alafu William Ruto anawaambia wananchi kwamba opposition ni kazi rahisi kwake. Ndio, kulingana na yeye anaweza akaona kwamba mrengo wa upinzani ni kazi rahisi kwake, lakini asije akafikiria kwamba 2022 alivyopata kura za sympathy atazipata tena wakati huu. Hapana, hapana. Wakati huu wananchi wanataka maendeleo. Wakati huu wananchi wanapata ama wanataka sera, wanataka kuona mwangaza. Wakati huu wananchi wanataka maendeleo. Wakati huu wananchi wanataka kazi, na wala sio stori za Abunuwasi. Oh, eti mkiangalia vizuri opposition wako na network. In fact, William Ruto alilazimika kuzungumza lugha ya nyumbani kuwapembeleza wananchi. Eti mkiangalia hiyo opposition itinye network, eti wako na network kweli? Yaani analazimika kutumia lugha ya nyumbani kuwapembeleza wananchi, kuwapembeleza raia wampee kura 2027, yeye aendelee kujitajirisha huku Wakenya wote wakiendelea kuteseka. Wacha niwaambie, mateso haya ambayo William Ruto anatupea hayawezi akajua Mkale, hayawezi akajua Mkisii, hayawezi akajua Mjaluo. Wote tunateseka kwa pamoja. Na alilazimika kuzungumza lugha ya nyumbani ili eti kwamba opposition wasielewe.
Ongen ole tako boisiet notinye. Ingen le kingawendi yun ko kiakobet emet. So kiapangan uchumi orono makoya. So ameche apangan nguno boisionik chu tugul chu nyatar apangan siasa. Ngalen ongen ole angen apangan siasa. Akot akikwek ii, ngopiman. Ngopiman ii, bichu kisindanigei tugul eng yu ii. Tinye network iman? Ah, watu. Hii ni mambo ya breakfast. Tunamalizana nao hapo kwa breakfast. Ama mnasemaje?
Nandi County, nyumbani kwake William Ruto. Bwana Ruto alikuwa anatarajiwa kwamba aweze kupata makaribisho makubwa, wananchi wengi wajitokeze. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna sababu kadhaa zilizoweza kufanya William Ruto kupokelewa kwa baridi au bila shangwe kubwa katika kaunti ya Nandi, licha ya kuwa ni eneo lake la kisiasa katika bonde la Ufa. Namba moja, ahadi za maendeleo kutotekelezwa. Naelezwa kwamba baadhi ya wakazi wa Nandi wamelalamika siku za hivi karibuni kuwa miradi iliyoahidiwa wakati wa kampeni bado hazijaweza kutekelezwa kwa kasi, kama vile barabara, masoko, miradi ya kusaidia wakulima. Wananchi wanapohisi maendeleo yamechelewa, wanaanza kuonyesha kutoridhika wakati wa ziara ya viongozi, kama vile kukwepa kwa wingi, kukwepa kutofika kwa wingi kwenye mikutano ya viongozi kama vile rais. Kwa hivyo ahadi za kampeni za maendeleo ambazo William Ruto hajaweza kutimiza, unfulfilled campaign promises, ndizo zilifanya wananchi wengi kutojitokeza. Namba mbili, sijasema two term, nimesema namba mbili. Ugumu wa maisha na uchumi katika taifa letu la Kenya hata vile vile umeweza kuathiri watu wa Nandi, ndio maana hawakujitokeza. Gharama ya maisha iko juu, ushuru mpya na changamoto za kiuchumi Zimeweza kuathiri nchini mwetu ikiwemo Rift Valley. Hali hii imefanya baadhi ya watu kuonyesha hasira na kukosa hamasa wakati wa mikutano ya kisiasa. Hauwezi ukatoka ukijua kwamba gharama kubwa ya maisha iko, ukitoka ukijua kwamba uchumi ni mbaya, ushuru ni mwingi, eti kwamba uende kushangilia kumwambia tutam, kipindi ambapo anatunyorosha, kipindi ambapo yeye anaendelea kujifanya tajiri, sisi wananchi tukiendelea kuteseka. Kwa hivyo ugumu wa maisha pamoja na hali mbaya ya kiuchumi ndio inafanya wananchi ama ndio ilifanya wananchi kutojitokeza. Namba 4 na ya mwisho, watu wa nyumbani wanatarajia au watu wa nyumbani kwake William Ruto Nandi wanatarajia makubwa kutoka kwa serikali pale nyumbani, lakini hayo makubwa ambayo wanatarajia wajeweza kupata. Mfano, kwa sababu William Ruto anatoka Nandi County, eneo hilo wananchi wa Nandi mara nyingi huwa na matarajio makubwa ya maendeleo ya haraka kuliko maeneo mengine. Matarajio hayo hayajaweza kutimizwa. Malalamiko kutoka kwa wananchi yamezidi. Wananchi wanaona kwamba niende ni mlaki ni simlaki, tulimpigia kura tuletee maendeleo, hajaleta. Sasa naenda kufanya nini huko? Naenda kuingia kwenye msafara wake aonekane kwamba yuko na watu wengi, lakini maendeleo hata nyumbani kwake hamna. Matukio hivi karibuni yameathiri hisia za wananchi. Mfano, wananchi au wanafunzi waliweza kuanguka kwenye choo Septic tank upande wa Kapsabet Boys. Kile kitu kimeweza kuwakasirisha wananchi, eti kwamba watu wanaenda kwenye mikutano ya William Ruto wanafariki. Vile vile migogoro ya kisiasa kama vile ajali, juzi tu Ng'eno aliweza kufariki. Mpaka leo kuna wananchi hawajaamini kwamba Ng'eno alifariki kifo cha kawaida. Migogoro ya kisiasa na malalamiko ya wananchi. Mfano, unaona hawa wandani wa William Ruto, kila mtu anataka kuonekana kwamba after William Ruto kutoka eneo la Rift Valley, after William Ruto kutoka kwa siasa, na wao wanataka kukua kingpin. Kwa hivyo wale viongozi wenyewe ambao wanamzingira William Ruto, they are fighting each other. Kila mtu anataka kuonekana yeye ndio kingpin, yeye ndio kingpin. Kwa hivyo hayo yote yameweza kuathiri William Ruto kutopokelewa kwa shangwe. Wazo lako ni lipi?